إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فالتقوى هي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال الإمام القرطبي رحمه الله: الأمر بالتقوى كان عاما لجميع الأمم. عباد الله، nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani taqwa ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanzo na wa mwisho. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, na kwa hakika tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu, minal yahudi wan nasara wa ghairihim, katika mayahudi na manasara na wengineo. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala atuhusia na sisi juu ya jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah يقول في تفسير هذه الآية: الأمر بالتقوى كان عاما لجميع الأمم. أمري ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni amri ambayo kwamba ni am kwa umma zote. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha juu ya jambo la kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa lughatan Hiya alwiqaya. Taqwa katika lugha ya Kiarabu ni kuzuizi. Wa amma taqwa shar'an wa istilahan, ama taqwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, an taj'ala alwiqaya bainaka wa baina adhabillah bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Taqwa ni kujalia kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uweke kizuizi ambacho kwamba kitakuzuia wewe kuingia kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kizuizi chenyewe bimtithali awamiri, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahi, na kujiweka mbali kutokana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Talq ibn Habib rahimahullah, التقوى أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. Talq ibn Habib rahimahullah sema, akielezea taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema an ta'mal bi ta'ati Allah, ni kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ibada hizo usitekeleze vipi? Ala nurin min Allah, utekeleze ibada hizo ala nur, yani ala ilmin wa basiratin, la ala jahlin. Utekeleze ibada kwa ilm, ibada unayoifanya, ibada yoyote uitekeleze kwa elimu. Wangapi katika sisi tutekeleza ibada bila ilm, kwa jahal? Wangapi watasoma swala? Wangapi watajifunza ibada ya kutawadha? Ibada yoyote unayoifanya wajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utekeleze ibada hiyo kwa ilmu. Tarju thawab Allah, ukitarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na ukawacha kumasi Allah subhanahu wa ta'ala ala nurin min Allah, kuacha maasi hayo kwa ilmu, ujiepushe na maasi kwa elimu. Wangapi ibadallah waacha maasi kwa ajili ya maasi yale ya wadhuru kwenye ulimwengu wao, hawachi maasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu waacha sigara kwa kuwa daktari amemwambia itamletea maafa, si kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Leo waacha maasi kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Ibadallah, an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah, uache maasi pia si kwa ujinga, kwa ilmu. Kwa nini naacha maasi haya? Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Takhafu iqab Allah, huku ukihofia kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo kwamba patakiwa tujipambe nalo katika hali zetu zote. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن.
Rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, haithu ma kunt, popote ulipo, ukiwa na watu, ukiwa peke yako, katika hali ya siha, katika hali ya maradhi, katika ahwali zako zote, umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah haithu ma kunt wa atbi'i sayyi'a alhasana. Ukifanya ovu ukamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, patiliza kwa kufanya jema, tamhuha, jema lile litafuta ovu hilo. Ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwepesi kwenye kukimbilia kufanya amali za kheri, kwani kheri hiyo itafuta maasi hayo. Ibadallah, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo kwamba yampasa kila Muislamu ajitahidi amche Allah subhanahu wa ta'ala katika ahwali zake zote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، sote tufahamu kuwa sisi kwenye huu ulimwengu ni wapita njia. Sote tufahamu kuwa hatutobaki katika ulimwengu milele, na kuwa safari yetu ni safari ambayo kwamba tuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja wetu katika jambo ambalo kwamba lafahamika ni kuwa anapokuwa ni msafiri hujiandaa na kile ambacho kwamba kitamsaidia katika safari yake anayoelekea kwenye safari kama hiyo. Na safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni safari ambayo kwamba ni lazima kila mmoja wetu aelekea huko, na hakuna aliyekuwa na shaka juu ya jambo kama hilo. Lakini ibadallah, jambo ambalo kwamba lasikitisha ni kuwa tunapokuwa na safari ambazo kwamba ni za ulimwengu twajiandaa kisawa sawa, lakini kwenye safari ya akhira kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu yupo kwenye ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala asema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hakuna jambo ambalo kwamba watakikana ujiandae nalo kukutana nalo na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kama kujiandaa na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa ni miongoni mwa sababu kubwa za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ikamfanyia wepesi mambo yake fi dunya wal akhirah. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku katika hali ambayo kwamba alikuwa haitarajii. Bali anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kusamehewa madhambi yake na kupatiwa ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Yoyote ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake na kumpatia ajiri kubwa kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Ibadallah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kuu ya kumwingiza mja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote malengo yetu ni kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah min fadlihi. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال عليه الصلاة والسلام: تقوى الله وحسن الخلق. الحديث رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza waja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, amali gani ambayo kwamba wataingiza waja kwenye pepo ya Allah kwa wingi? Faqala alayhi salatu wassalam: taqwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zako zote, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia nzuri. Ibadallah, baada ya kufahamu maana ya takwa na fadhila zake, pengine huenda mtu akawa na shauku, ni mambo gani ambayo kwamba nikiyafanya itakuwa sababu ya kujinyakulia na kuipata jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu adhim, sababu kuu za kujinyakulia ucha Mungu ni kujipamba na sifa ya ilmu, kuisoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika waja wake ni wale wanazuoni waliokuwa na ilmu. Kwa ilmu ni sababu ya kupata ucha Mungu. Pia katika sababu adhim za kupata ucha Mungu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzukie jambo la taqwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hakuna anayemfika kwenye ucha Mungu alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema: Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni mbora wa viumbe na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko waja wote, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, au alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, Amruzuku jambo la taqwa. Kwa sisi min babi aula tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku jambo la kumcha yeye. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من المتقين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.